Na mtazamaji, Rais William Ruto Alhamisi hii ameongoza maelfu ya Wakenya katika kuadhimisha sikukuu ya 60 ya sherehe za Madaraka Day katika uga wa Moi, kaunti ya Embu. Haya ni maadhimisho yake ya kwanza ya madaraka kama rais wa tano tangu kuapishwa kwake mwezi Septemba mwaka uliopita ili kumrithi Uhuru Kenyatta. Ruto ameonekana kuendeleza mtindo alioanzisha Kenyatta wa kuadhimisha sherehe za kitaifa katika maeneo gatuzi kama njia mojawapo ya kuunga mkono mtindo wa serikali za ugatuzi. Mwaka wa 2017 sherehe za 54 za madaraka zilifanyika katika kaunti ya Nyeri, huku za 55 zikifanyika katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru mwaka wa 2018.
Karibu sana Rais, karibu, karibu.
Jaza. Ah! Nui wewe mama mboga. Changamuka bwana wewe. Wewe kanjo kanjo kanjo. Chunga chunga wewe. Mboga pesa nguvu.
On this day, 60 years ago, Kenya formally gained its right of internal government. Madaraka, the mandate of majority African self-determination, was a major step forward. The emergence of this nation as a republic later that year. That first Madaraka Day then was the golden dawn of our country's sovereignty, freedom from colonial oppression, autonomy from racist repression, and liberty from foreign suppression. In fighting for our sovereignty, our noble freedom fighters had primarily waged a political struggle to liberate a people divided, humiliated, and impoverished under a predatory system whose institutions were vicious and extractive.
We honor Kenyans whose hard work continues to drive our nation towards a life of dignity. Our resolve to attain this dignity is unwavering. We celebrate this day, Your Excellency, under the theme, Empowering Sustainable National Development through Cooperatives and Micro and Small Businesses. It also happens when public reforms, especially in the coffee, tea, and dairy subsectors, are on top gear. The structural reforms aim at restoring the dignity of our farmers in line with the bottom-up economic transformation agenda.
Puisque depuis l'indépendance de notre pays,
Since independence of our countries,
les Comores et le Kenya travaillent main dans la main
Comoros and Kenya work hand in hand
pour renforcer leur coopération bilatérale.
to strengthen the bilateral collaboration.
C'est fort de la sincérité de ces liens d'ailleurs
This sincere initiative
qu'en février dernier,
has, for the last years,
mon frère, le président William Ruto,
created great opportunities
a eu l'élégance de retirer la candidature de son pays, le Kenya,
in supporting the candidature of Kenya also.